Yes. E bana, kama dawa zangu wasema mziki mzito, mziki mnene, shughuli pevu. Wananijua. Kama wanijui waulize wanaonijua. Wananiita Rascol Medy, bingwa vipolo Tanzania nzima, ukipenda niite bingwa mashambulizi katika maeneo ya hatari. E bwana, unaambiwaje? Waswahili wanasema danga halivimbiwi wewe. Unamkomoa nani? Unamkomoa danga? Inakuwa kiaina umepotea hivi. E bwana, ni Michano on the Street kila Jumatano tunakuangushia hapo YouTube. Cha kufanya subscribe, gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification wherever we post our new video. Mapema tu mwanangu, mali inaingia pale nga. Afu safi una view mwanzo mwenga. Michano on the Street kipindi kilichopita tulienda kuwachana wachoyo, tuliingia mtaani na tukawasikia raia wanavyodai kuhusu watu wachoyo. Kama una tabia za kichoyo basi achana na hizo tabia au endelea nazo. Sasa utajuaje kama unatakiwa uache uendelee? Fuatilia kipindi kilichopita kama hujakitazama. Ninachokuomba angalia mwanzo mwisho. Hivi sasa tunaenda kuwachana watu wanaokula nauli. Kula nauli ina maana gani katika jamii? Kwa nini unakula nauli? Watu wanajitutumua na kutumia pesa yao, unaila nauli. Kuna sababu gani? Kuna sababu maalumu za kula nauli? Hatujui. Twende tukasikilize waoni wanavyoenda kuwachana watu wanaokula nauli. Bwana, pitia pale Instagram @rascolmedy, Facebook, Twitter natumia jina moja rascol_medy. Vile vile usisahau kufollow Rascol TV pale Instagram. Habari kubwa babu, tuondoke na hii kazi. Michano on the Street juu ya watu wanaokula nauli. Wewe msikilize bro. Bwana, mambo vipi?
Bwana poa, niambie ndugu yangu.
Bwana safi. Kama ulivyonisikia mwanangu, wachane watu wanaokula nauli.
Unajua nini? Kwanza kabisa mtu anayekula nauli anakuwa na sababu zake. Unaona eh?
Ya kwanza,
Kwanza unaweza ukawa unasafiri, au sio? Alafu umefika sehemu una njaa. Tena una ubao wa kufa mtu. Sasa mzee mfukoni una nauli peke yake. Sasa unafanyaje kwa mfano hapo? Lazima kwanza ukale. Utakapokula, utakaposhiba, mambo mengine yatajua baadaye. Kama kutumiwa kuomba msaada utajua baadaye hapo ushashiba tayari.
na mara nyingi watu wanaokula nauli ni watu gani hao?
Unakuwa nauli ni wanaume. Kwa sababu kama mtoto, kwa mfano mtoto wa kike, hata kila nauli ni rahisi kupata msaada, si mtoto wa kike. Hata mtoto wa kiume unakula nauli mfano, alafu msaada unakuwa ni issue.
Inakuwaje mtoto wa kiume unakula nauli afu umetumiwa mwanangu? Unajua kimazingira anazingua.
Sasa hakuna jinsi mwanangu, sasa unafanyaje kwa mfano eh?
Wewe hujai kula nauli?
Mimi nishakula nauli alafu nikatembea na mguu.
Na
Kutoka Buguruni pale sawa mpaka Gongo la Mboto, wewe amini nipiga mzakanuni mdogo mdogo yani. Kuanzia saa 10 mpaka saa 2 ndio naingia Gongo la Mboto. Yaani nipiga mzakanuni kama ile movie ya Kihindi ya mzakanuni mdogo mdogo kipawa hiyo jeti mzee anatafuta uwanja wa ndege Mombasa banana yote mzee yote napiga na mguu mpaka Gongo la Mboto pale stendi nafika.
Hamza.
Miguu inafanya kuuma.
Hamza Kanuni sio msanii wa Mtwara yule au ni upi unamwongelea?
Mzakanuni ya nani bwana ile ya India ile ya Amitabh Bachchan.
Mita huyo.
Kuna mwana anapiga huko anatembea mdogo mdogo na mzaa anauli hana sio anauli sio hana nini sielewi, lakini anapiga mdogo mdogo.
Si ndio yule jamaa ya ile movie anakula ukoko mwanzo mwisho?
Na inaona itakuwa ndio hiyo. Kumbe umeiona eh?
Ndio hiyo hiyo.
Itakuwa ndio hiyo hiyo.
Kwa sasa ulitumiwa nauli na mwanaume mwanamke?
Mimi nauli nilikuwa nayo nilikula. Nauli nilikuwa nayo nilikula. Sasa nilikuwa na njaa, nilikuwa na buku jelo. Hata ningeishi vipi mwanangu kwa mfano?
Okay, da. Washauri basi wanaokula nauli.
Mimi nawashauri wanaokula nauli wanatakiwa wawe makini sana kwa sababu ni hatari kwa afya yao, pia ni hatari kwa miili yao binafsi. Unadhani mtoto wa kiume ukalala sehemu ambayo sio, alafu umekula nauli, unafanyaje kwa mfano?
Wa, usile nauli. Umemsikia baza? Hebu methali.
Methali.
Mtaka cha mvunguni.
Anainua kitanda.
Inua kitanda usiname.
Ukinama ni hatari. Sasa umekula nauli alafu unainama mzee. Shida sana.
Bwana, nashukuru sana mwanangu. Ngoja mimi niendelee kuwasanukia wanaokula nauli.
Basi fresh mwana.
Ndo kama hivyo mazingira watu wana nanili hapa masuala ya nauli. Umeona kuna muuni anachangisha nauli hapa. Alafu kuna bwege kashakula nauli haelewi anaondoka vipi. Acha unanili ujue ujinga wewe kula nauli. Oh. Hili ni episode la 4 Michano on the Street. Bana, watu wanakimbia mic bana. Watu wanakimbia mic. Nipo Korogwe Tanga hapa. Mwembeni. Mwembeni, niache Mwembeni. Kwa wale wanaokula nauli. Mimi nazidi kuwatafuta wale wanaokula nauli. Nataka nikuchane, achana na habari za kula nauli.
Utatembea kwa ngoko mwisho wa siku chanike sagamba sagamba likutoka na jua limekuwa kali. Bwana tuanze tukamtafute mwanangu wa kuachana wanaokula nauli. Student huyu hapa mwanangu. Student njoo kama vipi tuongee kiufupi mwanangu. Njoo basi tuongee, unaogopa nini? Angalia kideo pale. Bwana mambo vipi?
Poa.
Shwari kabisa.
Shwari, shikamoo.
Marahaba. Unaitwa nani?
Maliki Juma.
Maliki?
Juma.
Bwana Maliki Juma yeye pia huwa anatumiwaga nauli. Sio kutumiwa nauli?
Ndio.
Unatumiwaga nauli na nani?
Baba.
Baba mzazi, uongo?
Ndio.
Anakupenda sana.
Ndio.
Mara mwisho amekutumia nauli kubwa, yani unasema da dingi leo kanipendelea. Shilingi ngapi?
20,000.
Ah, baba yake akishua. Hapo jamaa akishua uongo.
Eh.
Asubuhi ya leo umekula nini?
Wapi shule au? Nimenunua chai na miogo.
Miogo ndiyo chakula kikubwa cha wanafunzi. Sasa wewe jifanye uko wapi afu unaikana miogo? Hebu nyimbo gani ya shule unaipenda sana yani?
Nyimbo gani ya shule? Nyimbo ya shule si moja.
Nyimbo ipi?
Ya shule?
Hebu imba.
Ah, mimi ni mgeni wa kuhamia.
Ah, wakwamia hujui kuimba.
Ndio.
Bana, mara mwisho ulikula shilingi ngapi nauli? Yaani umetumiwa nauli afu kaila.
Nikaila. Ah, 20,000.
Ulikula nauli 20,000?
Ah, yote.
Ulikula yote?
Ah, nilikula 5,000.
Ulikula 5,000?
Ndio.
Sasa madhara gani alikukuta baada ya kula hiyo nauli?
Hamna, kwa sababu ulikuwa najitosheleza.
Ah, basi wachane wenye tabia za kula nauli.
Ah, watapambana. Hao watapambana.
Oa, mnaokula nauli mtapambana. Waambie wasikie.
Watapambana.
Oya we, wanaokula nauli?
Watapambana.
Sasa tuwatengenezee kinyimbo. Ah, mwanangu wanaokula nauli.
Watapambana.
Wanangu wanaokula nauli.
Watapambana.
Ya, wanaokula nauli we.
Watapambana.
Wanangu wanaokula nauli.
Watapambana.
Oya, bwana safi mwanangu. Bwana wanaokula nauli mtapambana. Cheki ndinga hiyo hapo mwanangu. Wewe hapa hawezi kula nauli huyo. Bro, fadha vipi mwanangu? Njoo tuishi basi kidogo. Njoo bana kidogo. Jamaa anakimbia mashine. Hiyo hapo ni Suzuki Carry. Kama una milioni 2 laki unachukua ndinga ili hapa, ndinga. Bana safi. Bwana tuanze tu mtaa wa pili kama ni vipi tukawasikilize wanaokula nauli wanasemwaje siku ya leo. Tuondoke mwanangu kameramani. Bwana kama kawaida mishe zinaendelea kama unavyoona hapa, nanasi zinamenywa. Nanasi unaweza ukapata la buku 2, la buku mpaka la jelo, si ndio?
Ndio unapata.
La 200.
Ah, pia unapata kipande, sio kwamba upati kipande. Ukitaka la 200 pia unapata kipande mjomba.
Haya yanapatikana Manundu sokoni, si ndio?
Sio mtaa wa sokoni, banda la samaki hapa.
Sogea mitaa ili uweze kupata nanasi. Bwana, mada kama kawaida yetu, mada ni michano juu ya wale wanaokula nauli. Kwanza unaitwa nani?
Naitwa Nurdini Kisaga.
Kisaga. Kwa nini wametumia Kisaga huko mwisho au?
Unajua babu yangu zamani alikuwa ana kawaida ya kula ya kusaga ile pombe ile tunaita boha ya miwa ile.
Ndio.
Sasa alikuwa anasaga, wanashindana, yeye akiwa na akisaga wenzake wakiwa wanasaga madumu mawili, yeye anasaga zidi hata tano. Baadaye wenzake wakaja wakampa jina wakamuita Kisaga. Ah, we mzee babu we ni Kisaga. Mpaka leo hilo jina limetamika linaitwa Kisaga tu mjomba.
Bwana ni Kisaga sio Kisanga.
Ni Kisaga.
Michano on the street juu ya wale wanaokula nauli. Ushakula nauli mzee baba?
Ah, see. Kwa kweli kuanzia zamani ingia hapa Korogwe sijakula nauli. Ila wapo ambao nashuhudia washakula nauli.
Ushawahi kumtumia mtu hela akala nauli yako?
Ah, muda mrefu sana.
Ilikuwaje?
Ah, ilikuwa mwaka wa jana mwezi wa 7, kuna jamaa alikuja hapa mjini bwana. Tena alikuja dukani pale akaniambia bwana, Nurdini, hebu nipe 5,000 hapo mwanangu nipande juu kuzika. Sasa kupanda juu rafiki yangu jamaa akaniambia, oa. Nikamwambia bwanangu ndinga hilo hapo, pikipiki hiyo hapo, kama vipi tupande? Akasema mimi na usafiri wangu huko hapo. Baadaye kumuona kwenye msiba, jamaa hajafika hata kwenye msiba rafiki yangu. Unashangaa namzungukia huyu jamaa kwenye msiba hajafika hata kidogo rafiki yangu. Sasa muuni huyo rafiki yangu.
Muuni huyo.
Ila Jamaa ambao tunaheshimiana, tunafanya kazi naye. Kwa hiyo aliniambia tu mwanangu nipe 5,000, sina hata ya mafuta. Nikampa 5,000, jamaa akapita kitaa. Kumbe baadaye nikaja kumuuliza sasa, oa vipi ile mbona sijakuona hata msibani? Kuna shida gani? Anambia da, rafiki yangu ile hela unajua nilikula. Sasa si ungeniambia tu mjomba nikusaidie kama unataka kula kwenda msibani. Sasa msiba nakula wapi na wapi?
Na msiba ulikuwepo kweli?
Msiba ulikuwepo huko juu Bungu huko. Rafiki yangu.
Hebu mchane.
Sio vizuri. Sema ukweli, wanaopenda kula nauli na hapa usia si vitu hata vizuri. Sikiliza, hata wale wanaokula na hata wale wanaopewa hela ya msiba labda ya rambirambi wakala, si vitu vizuri. Na maana hiyo pia ni mojawapo ya nauli, si ndio? Ni mojawapo ya nauli.
Kwani nauli ni nini maana yake?
Nauli ni kitu ambacho unaweza ukapewa, au hela unaweza ukapewa, bwana, oa chukua nauli hii, safiri ukapewe nini? Ukafanye kitu chako, au uende safari yako, au uende kitu cha kufanya, ule unafiwa mmefanyaje nyumbani huko. Ndio maana nauli.
Nauli ni pesa inayotumika kwenye usafiri basi.
Sana.
Kulia kwangu yuko master hapa aliyoshiba kala mananasi akanenepa kidali kitonge hii hai. Bwana mambo vipi?
Kama kawaida.
Na wewe ushapigwa tukio la nauli, ushakumtumia mtu nauli na akaila?
Mimi kwa kweli sijawahi.
Ila wewe kula nauli ya mwanaume mwenzio?
Sijawahi kula nauli ya mwanaume.
Kwa hiyo wewe mishemishe town hapa vipi?
Kama kawaida.
Yaani unajitosheleza?
Kama kawaida.
Bwana, kushoto kwangu huko master hapa nishaongea naye na Luka next level. Vipi mzee baba?
Bwana safi kabisa.
Kwa heshima yako waili wakuone, geuza kofia hiyo. Ninja hilo, geuza kofia nyuma hivi. Bwana umeona Simba hilo?
Simba la kufa.
Bwana nayo shehe nauli yako shehe kuliwa.
Bwana nauli yangu misheliwa na huyo jamaa hapa jirani hapa.
Kwa hiyo jamaa unakandia enzie, kumbe naye umekula nauli.
Huyu hapa amekula nauli yangu ya magodoro, nimemlipa hela ya magodoro, baadaye na jana dewa hela ya nauli. Sasa nashindwa kuelewa bwana. Kwa hiyo wa kwanza ni huyu na mchana live one.
Hebu sogea hivi. Hivi ni kweli kuhusu hilo jambo?
Mjomba huyo anatafuta kiki.
Ila nauli?
Sijawahi kusema yeye muda mwingine unajua sisi wanaume hatuwezi kusema mambo mengi.
Ngoja kwanza, nauli umekula hujakula?
Sijala nauli.
Oya, amekula nauli aja.
Bwana amekula na kataa huyu jamaa. Shilingi 45,000 rafiki yangu.
Blaza.
Muulize, sikiliza bana. Muulize hiyo siku gani na godoro zilishuka godoro ngapi na za kwake zilikuwa ngapi na za kwangu zilikuwa ngapi. Tujumlishane hiyo siku, hata mashahidi wapo. Huyu jamaa anatafuta kiki kupitia mimi.
Aisee bwana, mashahidi ni mimi na yeye. Kwa sababu mimi ndio nilimpa oda ya magodoro huyo bwana. Sawa bwana.
Kwa anakana.
Anakana hapa. Ila mimi nimempa hela ya magodoro na nauli ya magodoro. Lakini magodoro yamefika, cha kushangaza huyu mtu kapiga chenga hapa na niacha mzigo na magodoro akaloa na mvua hapa. Tukashuhudia watu kibao tu kwamba magodoro yameloa na mvua ya kwa, lakini kwa bahati nimeingiza mzigo wangu ndani wa magodoro. Lakini jamaa baadaye wale jamaa waleta mzigo na nini? Wakamaindi wakasema tupe nauli basi. Nikamwambia jamaa ashalipia full huko mjini. Kumbe ndio amemeza moja kwa moja, akachelewa kuja hapa asubuhi kwa sababu watu wa magodoro nilipe mimi tena. Sasa ni jambo la hatari blaza.
Mbona maelezo anajitosheleza mzee baba? Hapa vipi?
Hivi wewe ushai kukimbia hapa na Odikorogwe? Alafu sikiliza sasa.
Kilomita 6 hizo.
Alafu mtu anakuambia bwana natoka Msambiazi hivyo. Hivi utamuelewa? Si lazima utamuelewa tu.
Oa, huyu jamaa mimi simuamini, alafu sina imani naye. Wewe nakuamini kidogo.
Asante kaka.
Mchane wale.
Umekubali mwenyewe brother.
Mchane alikuwa
Jamaa rafiki yangu ni jirani yangu.
Mchane.
Ila sio mtu mzuri mwanangu. Hatuishi hivyo rafiki yangu. Yaani twende sawa sawa. Ukipewa pesa ya mwenzako na ule ya mwenzako usitumie. Fanya kama inavyotakiwa. Tunakuamini wewe kwa ajili ya kuagiza magodoro mjini. Sasa unapokula nauli mwanangu inakuwa haipendezi mwanangu. Hapa tuko vyombo vya habari vinatunasa, au si ndio mwanangu? Mimi nimeona nikushane live mwanangu.
Ila mimi usia wangu.
Ndio brother.
Yaani watu ambao wanajisifu kama huyu mshikaji waache kiki mjomba. Kuhusu masuala ya kula nauli, labda unaweza ukajisifu kwa mtu umekula nauli.
Alafu kesho akakufuata
Alafu akakufuata nauli, alafu ukaenda sikiliza, sio kumnyima, unaweza ukampa sawa. Sababu watu kama hao unakuta wanalia shida, unajua kwa mtu ili uweze kumpa chochote aanze kukuchana kwenye vyombo vya habari kama hivi. Lakini mimi kama mimi huyu mshikaji tukienda labda sawa, hata kula nauli yake, ila mimi nafanya fair tu kwa sababu unajua siku hiyo kweli nilimpia sawa. Lakini siku hiyo mimi nakuja asubuhi alinitajia hela kubwa, nikamwambia bwana hela yako kubwa hii hapa, ila nikasema fresh tu, siku moja nitakuja kuna nini tu. Lakini mpaka sasa hivi ofisi yake imejaa magodoro pale.
Andai hata shilingi. Sasa nashangaa leo anakuja kumva geti, nimekuja kula nauli mjomba. Ila haina noma.
Inabidi akuseme si amemind mwanangu.
Lakini hela yake nishakulipa. Wewe hela yako sijakulipa.
Kwa hiyo mshalipana?
Alinilipa lakini si lazima nimseme live bwana.
Ile sirudi.
Shai kutumiaga pesa yangu. Alikimbia na nauli, si ndio bwana? Kwa hiyo nimeona nimueleze live leo bila chenga na mtandao mkubwa utuone hapo kwamba sisi tunawaambiana ukweli live, hatufichani.
Bwana unajifunza kupitia live hapa. Yaani mchane mwenzio usimsengenye.
Ndio.
Umekubali kujirekebisha kabisa.
Mjomba mimi nimekubali. Nimekubali.
Amekiri.
Basi nami nashukuru kama amekiri bwana, Mungu akubariki sana. Sisi zote ni umoja, ni majirani.
Huyu jamaa msabato rafiki yangu.
Tuende kufanya kazi.
Hata kama ningeusha hiyo hela ingekuwa fair.
Bwana mimi nataka niwaachie majamaa wakukumbushe kusubscribe. Hebu waambie kusubscribe hapa.
Kusubscribe.
Na wewe waambie msisahau kusubscribe.
Kusubscribe rafiki yangu.
Bwana kulia kwangu naye anamaliza kabisa, waambie msisahau kusubscribe.
Klaus Cloud. Klaus Tai.
Kulia hapo tusikilize milio, anawakumbusha wanaye wasisahau kusubscribe. Wasisahau kusubscribe.
Wasisahau kunani kusahau Saudi.
Usisahau.
Wasisahau kabisa Klaus Saudi.
Sawa. Bwana kama kawaida mwisho wa kipindi kwa siku ya leo tunaishia hapa Manundu, uwanja wa sokoni. Hapa wanapita Manundu.
Manundu.
Uwanja gani?
Uwanja wa sokoni.
Kwa hiyo hapa tuko soko linafahamikaje?
Soko la Manundu.
Soko la Manundu. Bwana napenda kuwakumbusha jamaa wanaotuangalia kwamba tuwaambie wasisahau kusubscribe. Waambie msisahau kusubscribe.
Msisahau kusubscribe.
Wewe
wasisahau subscribe. Subscribe. Si subscribe.
Wakumbushe.
Nakumbusha. Msisahau subscribe.
Bwana CEO wa michezo ya michezo ya kujimwaga hapa naongea, wazee wa kulog out. Tuna log out hivi sasa. Kipindi kijacho ni Michano on the Street juu ya watu waongo wenye tabia za kudanganya. Tunaenda kuachana Jumatano ijayo. Usisahau kusubscribe, kugusa alama ya kengele. Niko na mwanangu hapa na kidogo anawasha moto. Sigara gani hiyo?
Hiyo sehemu.
Shilingi ngapi?
Shimia tu.
Umeanza kuvuta mwaka gani?
Toka 95.
Kwa haraka haraka ukijumlisha hizo shilingi 100 100 umetumia shilingi ngapi?
Ni nyingi.
Unalala godoro, unalalia godoro la shilingi ngapi?
Godoro 200,000.
Jumlisha
200,000. Godoro.
Mbona watu wanashtuka?
Anashtuka nini? Achana nao hao wajinga.
Unaitwa nani?
Naitwa Omari.
Omari nani? AKA yako hapa sokoni
Naitwa AKA Omari au Washume.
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 Kwa mpaka hivi sasa umetumia milioni 7 kwa shilingi 100 100 ukizikusanya na kuvuta sigara.
Kwanza tapata pressure nikitaja jina nini, nikitaja hizo hela. Nitaanguka hapa.
Bana, napenda kusema bye bye. Kipindi kijacho ni michano juu ya watu waongo, tutasanukia basi Jumatano ijayo. Tuna log out namna hii.